Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa PAA TV, niko hapa mbele yenu. Niko na mtumishi wa Mungu mchungaji. Tuko Veyula mpenzi mtazamaji. Tuko na wachungaji wawili hapa na watajitambulisha vizuri kabisa majina yao na watasema mahali waliko, kanisa lao linaitweje. Na leo ndo nimefika hapa, ni mara yangu ya kwanza. Tulikuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali wakina Emmanuel Mwaitege. Tumefanya huduma vizuri kabisa. Tumemwaibisha shetani kwa kweli. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Bwana.
Ubarikiwe sana.
Amina mtumishi.
Hongera kwa siku ya leo.
Amina, amina.
Anakutazama mtazamaji, labda una majina yako, mchungaji gani unaitwa?
Kwa majina naitwa Mchungaji Levison Andrea Ngwali wa kanisa la Pentecost Bible Fellowship Church Dodoma, tukiwa Veyula hapa, na askofu wetu anaitwa Jafet Mapogo.
Sawa sawa. Amen. Amen.
Amina,
Wow. Mchungaji, nini siri ya kanisani kwako? Nimeona leo watu wamejawa na furaha kubwa sana. Nadhani ulikuwa na ugeni mzito sana.
amina, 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 amina,
Nimemwona mwimbaji mkubwa sana Emmanuel Mwaitege katika mazingira fulani ambaye hata mimi mwenyewe nimeshangaa, ila naona kanisani kwako watu wamejawa furaha kubwa sana.
amina.
Ni huwa ni hivyo kila siku kwa sababu una ugeni?
Kwa kawaida ni watu wa furaha, lakini limeongezewa na baraka za Mungu za kutembelewa. Unajua, ukibarikiwa basi unajikuta unaongeza furaha.
Naam.
Furaha ipo siku zote, lakini ukiongezewa na Mungu basi unakuta na pia furaha inaongezeka.
Amen. Wow.
Amina, amina,
Asante sana mchungaji. Labda tuhamie upande mwingine, namuona mchungaji pia hapa ni mtumishi wa Mungu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Hongera kwa ibada.
Amina.
Labda majina yako mtangazaji au anayekusikiliza kwa muda huu ajue ni nani huyu ambaye naongea naye kwa muda huu.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Kefa Charles Sagala. Ni mchungaji msaidizi chini ya Pentecost Bible Fellowship katika kijiji hiki cha Veyula, na pembeni hapa nikiwa na baba yangu makamu wa askofu, wote tukiwa tunatumika pamoja hapa katika kanisa hili.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema na baraka zake, tukiendelea kutumika kwa pamoja na watoto wa Mungu wakiendelea kuaminisha ya kwamba wamekubali kufundishwa na kukubali kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Wow. Ndio, ndio.
Ni watiifu, ni wanyenyekevu, ni watu ambao wamekubali.
Amen. La kheri.
Nakubariki.
amina.